Niliwaambia tulienda mazishi Nyeri na wadada wa kanisa tukanyeshewa sana. Nikaangalia nyuma yangu nikaanza kuuliza, na wewe unakuanga wapi? Na niambia ni mimi pastor, si ni mimi naongozanga ibada. Ni mimi Jeli. Nilirudi kuambiwa na mke wangu ya kwamba kuna kitu walikuwa wamejipaka kimemalizwa na mvua. Ndio saa zingine ni vizuri kanisa inaenda outing, tunanyeshewa. Watu wanatoka sura zao. Si nimeona juzi mtu amefanya harusi kuenda kwa nyumba akakuta ni mama mzee kuliko mama yake. Lakini ametengenezwa mpaka anampa smile, ndugu anakuisha. Walipofika kwa nyumba, mama kwanza kitu ya kwanza kuweka chini ni meno. Kaweka chini. Ndugu akamuuliza, "Yeah?" Akamwambia ngoja, ngoja kijana, ngoja, ngoja, ngoja. Kijana alienda usiku na boxer, polisi. Kichwa cha ujumbe wa leo ni hindrances to being used by God. Vizuizi vinavyosababisha wanadamu wasitumiwe na Mungu. Vizuizi zinazozuia mwanadamu atumiwe na Mungu. Of course, kama leo nyote mngekubali Mungu awatumie, kazi ya Mungu ingekuwa rahisi. Lakini sasa watu wengi wanakubali mtu mmoja tu atumiwe. Na kwa hivyo sasa mtu mmoja akitumiwa na Mungu anakuwa kama kamungu kadogo, si kweli? Ka God. Anaona kama ni very powerful kuliko watu wale wengine wote. Lakini siri iko kuruhusu na kukubali Mungu akutumie. Romans chapter 9 verse 14. Paulo anaongea habari ya kile kilikuwa kinazuia Waisraeli watumiwe na Mungu. Na anasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Hii maneno Mungu anaongea kwa sababu ya kuchagua kutumia Yakobo, akakataa kutumia Esau. Ndiye Mungu anajitetea akisema kwa nini anatumia watu wengine na wengine amekataa. Akasema ya kwamba Mungu si mdhalimu, yani God is not unrighteous, he is very righteous. Ukiona anatumia mtu kuna sababu. Ukiona hamtumii kuna sababu. Very righteous. Na anasema verse 15 aliongea na Musa, akamwambia Musa, ni mimi naamua huyu nitarehemu, yani nitasamehe, na ni mimi naamua ya kwamba huyu nitahurumia. Yani Mungu akasema in short, hata mkipenda mtu Mungu hawezi kumtumia. Hiyo ni kazi yake kuchagua who I will use, who I will not use. Amen. Of course kuna watu Mungu anatumia, una shida alitumia kriteria gani kuwachagua, lakini ndiye anasema ni yeye anachaguanga. Kwa mfano, kukubali Judas awe treasurer. Mnaonaje? Kukubali Thomas akae karibu na Yesu na hamuamini mia kwa mia. Ana suspect, akisikiliza mahubiri anakubali nusu na nusu, anasema tugoje, nitweterere. Mungu ambaye anatumia mama ambaye alikuwa kahaba, akaelekeza watu wake kwa kahaba, na kulikuwa na wanawake wengi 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 wako na mabwana wameolewa vizuri, wamefanya harusi, lakini wakati Mungu alifika kwa mji aliambia wana wa Israeli, nitawaonyesha mahali mtakati. Huyo madam ndiye anataka kutumia. Kuingia walikuta ni madam kahaba. Anaitwa nani? Rahab. Rahab, kwa nini Mungu alimtumia? Sasa hii maswali watu wanakuanga naye nyingi. Na sikulikuwa na mamadamu wengine singles huko straightforward. Unajua kahaba ni mahali ambapo wanaume wengi wanaenda kufanya kazi ambaye si mzuri wakitoka. Sasa naye Waisraeli wanakuja wanaingia. Hata watu wale waliwaona walisema, he, leo madam wako na wageni kutoka ng'ambo. Kumbe ni watumishi wa Mungu wameingia. Elijah mtumishi kama mimi, Mtishbi, prophet. Kuna watu wamejaa town lakini hakuenda kwao. Alienda kwa mama mjane, na mama mjane iko na mtoto mmoja na akakaa huko. Nani haamini hakuwa wife yake? Mnaonaje? Ati unakuta hapo Elijah hapo nje ya kijiji stretch namna hii. Oh, ndio tumeamka. Unamwambia na wewe ni nabii. Are you still a prophet? Lakini ni nabii. Mungu aliona katikati ya wanawake wote mji huo ni huyo mwanamke mjane anaweza kuprotect gift hii inaitwa Elijah isikwishe. Ndio sasa anaulizwa, unatumia criteria gani? Paulo sasa anajibu kwa niaba ya Mungu, anasema Mungu si mdhalimu, yeye ndiye aliambia Musa, ninasamehe yule ninataka na ninahurumia yule ninataka. Verse 16, basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye. Basi anasema ya kwamba si ya bidii yako itafanya nikutumie, si ati kwa sababu unataka sana, kuna vile naangalia. Na wala sio yule apigae bio, na sio yule ambaye ako na speed, ati ukikimbia hivi unakimbia. Yaani kwa hivyo Mungu aangalii quality kama sisi. Sisi tukiona uko na bio kwa kanisa, mara moja tunakuweka kwa madhabahu. Mara moja unakuwa asha. Kwanza ukionekana unaenda hivi hivi, watu wote wanasema asha ameitwa. Lakini Mungu haangalii bio. Na yeye bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Verse 17, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao. Haya, Mungu anasema I used Farao. Of course watu wengine walikuwa wanamuuliza, ni wewe ulitumia Farao ama ni shetani? Mungu akasema ni mimi. Hata mimi nilikuwa na hapo ninasema ni shetani alitumia Farao. Hata nilihubiri hivyo mara nyingi. Nikasema Mungu alikuja kule Israeli atoe wana wa Israeli watoe Misri, Farao akatumiwa na shetani. Kwa hivyo ni makosa. Mungu alisema ni yeye alikuwa anaorganize Farao. Aliona hii shombo vile imekaa, akaona inakaa kulete fujo, akaiongeza fujo. So ndio leo ninaongea juu ya mtu anayetumiwa na Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao. Kwa hivyo kuna watu wengine wanafanya vibaya na tunaona wakifanya vibaya mjini, wanafanya vibaya kule tunakaa, lakini baadaye tutakuja kugundua there was a cause. So ni mimi nilitumia Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili. Anasema Farao, mimi nilikusimamisha. Kwa hivyo si shetani alisimamisha Firauni, ni Mungu. Na anasema nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwako. Hata Mungu alikuwa ametafuta mahali ataonyeshana power. Akatafuta, sasa nguvu yangu itaonekana wapi? Akaona Farao atafanya nguvu yangu ionekane. Kuna watu wakaidi na wamekausha kichwa, ndio Mungu aonyeshane nguvu zake. Akasema nionyeshane nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Verse 18, basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu na atakaye kumfanya mgumu, humfanya mgumu. Ate ni Mungu huwa anafanya watu wengine wawe soft na wengine wawe nini? Hata watu wale wengine wakiomba wewe hauombi, ni kuangalia. Mungu alimfanya mgumu, anasema ni yeye. Kwa hivyo hapa ni kusema kama unataka Mungu akutumie, lazima ujue ni kitu gani huwa kinafanya aangalie mtu aone huyu atumike pande ya negative. Aangalie mtu aone huyu atumike pande ya positive. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye. Therefore it does not depend on human desire. Watu wote wako na desire ya kutumiwa na Mungu, lakini kuna mahali wana mistake, na hapo ndipo tunajaribu kuangalia mistake zinakujia wapi. Ndio mimi niko na desire Mungu anitumie niokoe familia yetu yote, Mungu anitumie ni support kingdom yake, Mungu anitumie nifanye impact ya kingdom ya Yesu duniani, Mungu anitumie lakini desire si kusema umequalify. So Biblia inasema it does not therefore now, haitegemei kutaka kwa mtu, desire ya mtu. Na haitegemei yule anapiga, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao hivyo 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 tumesoma. Then verse 18, kwa hivyo basi ni hivyo atakaye kumrehemu basi kama atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu.
Hiyo ndio tunaombea kila siku, ati Mungu nisikae vibaya unifanya mgumu. Kiingereza kinasema God has mercy on whom he wants to have mercy and he hardens. Kwa hivyo kuna vile unaweza kukaa kwa Mungu ufanywe mgumu kama hii bau, na kuna vile unaweza kukaa kwa Mungu akufanye soft. Musikie. So responsibility iko kwetu wanadamu, na kwa hivyo unisikize vizuri ndio qualify kutumiwa na Mungu. Amen. Yaani ukikaa vibaya unafanywa mgumu kama mawe, ukikaa vizuri anakusoften. Kwa sababu hata mimi ndio Mungu anitumie, ni yeye amenisoften. Original human being hawezi kutumiwa. Mwanaume original akisimama mbele ya watu si anawatukana, anaongea vibaya, anaongea mambo ya kiburi. So ndio uweze kuongea na kufanya kazi ya Bwana, there is a softening. Na ni Mungu anaifanya. Na akiona umekaa vibaya, there is a hardening, unakuwa mgumu. Na hivyo ndivyo alifanya Firauni. Hiyo hiyo nguvu inafanya mtu aweze kutumiwa na Mungu. Hiyo hiyo nguvu inatumiwa aweze kuwa mgumu. Mstari wa 19. Basi utaniambia. Hiyo ni swali watu wanauliza. Kama Mungu sasa ni hivi anafanya, basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Na ni kwa nini anatulaumu ya kwamba tumekataa kutumiwa na yeye? Na kwa nini anatublame anasema hatutumii? Hiyo ni swali. Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Yeye akinichagua, nani atashindana? So hapa ndipo watu wengi wanapotea, wanasema kama Mungu anataka kunitumia, anitumie. Mimi niko hapa, hata niko kwa church saa hii tu akitaka. Hata niona mtu mwingine ameinua mikono akasema nimesurrender vile unitumie. Alafu ananiambia nina surrender hapa mbele ya Mungu dakika 20. Hata kuniambia I love you ama no, ama aniguze tu nisikie ka ka nijue ni Jehova. Hakuna kitu. Hai. Unajua tunataka saa zingine Mungu behave kama mtu. Vile tunatumania mtu anakuja tunamuona, tungetaka na Mungu akitumaniwa kuja hivyo, lakini God is spirit. Hana nyama. Hawezi kuguza hivi usikie, ni spirit. Spirit ikiguza usikii. Na God is spirit. Na ndiposa anasema wale wanamwabudu lazima wamwabudu kwa nini? Kwa roho na kwa kweli. Kwa hivyo Mungu, mimi ninaongea na nyinyi kwa mdomo, lakini ninaweza hata saa hii nikihubiri, ninaweza kuongea kwa Mungu kwa spirit, na nimuulize kitu na ninaendelea kuwahubiria, kwa sababu roho iko na mdomo kama mdomo ya nyama ya mwili. Roho iko na mawazo kama mawazo ya mwili. So ndiposa anasema yoyote atakaye muabudu amwabudu katika roho. Amen. So kuna watu wanauliza hiyo swali, verse 19. One of you will say to me, then why does God still blame us? Kwa sababu Mungu analaumu, anasema niliangalia kila mahali, sikupata mtu atakayesimama katika mwanya ndio nisimalize dunia. Nilitafuta katikati ya matajiri nikakosa. Nikasema ni kwa sababu hao wako na pesa, wacha niende kwa maskini. Kwenda kwa maskini nikakuta uchungu ule wako naye, hawawezi kutumiwa na Mungu. Sasa kwa nini basi wanauliza why blame us? For who is able to resist his will? Na Mungu akisema nimekuchagua nikutumie, nani anaweza kukataa? Verse 20. La si hivyo. Unajua Mungu alituumba na kitu kinaitwa will. Will ni nini? Will ni ile iko ndani ya moyo yako ya kutaka kufanya vizuri ama vibaya. You have a will. You can will, unaweza kuamua kama binadamu nitakuwa mtakatifu. Unaweza kuamua na will yako nitakuwa mzuri. Unaweza kuamua kwa will yako nitakunywa hizi vitu, nitakula hizi vitu. Sasa Mungu anataka hiyo will yako wewe mwenyewe uamue ya kwamba utainyenyekesha kwa mapenzi yake, kwa will yake. Ukiamua hivyo sasa atakutumia. Lakini watu wengi hawataki kuamua, wanataka Mungu aamue. Wacha tuendelee tusikie. Anasema wewe binadamu, wewe ni nani unayemjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kinaweza kumwambia yeye la sivyo? Kwani kuniumba hivi? Bwana Yesu asifiwe. So hapa tumemaliziwa maswali. Wewe ni nyungu, Na nyungu haikujiumba, imeumbwa na Mungu. Unaweza kuuliza yule alikuumba swali gani? Mimi katika interaction zangu na Mungu, namalizanga mwaka bila kumuuliza swali. Nilipogundua mimi ni nyungu. Mbeleni nilikuwa nafikiria mimi ni God ingine. Nafikiria kuna mtu alitufundisha hivyo akatuambia you are gods, you can interact with the big God, you are a small God. Akaharibu kichwa yangu nikafikiria mimi ni Mungu na yule ni Mungu. Sasa miungu ikutane, you discuss. Ndio nilikuja kuona Biblia inatuambia kutoka Jeremia, kutoka New Testament ya kwamba sisi ni nyungu. Na nyungu haijiumbi, ni kuumbwa iliumbwa. So ndio uwe mtu ambaye Mungu atatumia, lazima ahakikishe umesiagwa, umeshomwa, umeshemshwa, maswali imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuanga na maswali kama mwanamke ameolewa mpya. Mwanamke mpya anakuanga na maswali mengi. Hii mtu anaweza kuniua siku moja. Hata mama analalanga na jicho moja. Akisikia unajipindua, unajua mwanaume anajipindua akifanya kelele nyingi. Anajua sasa ndio wakati wa kuuawa. Anakaa macho. Anasumbuka, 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 anauliza maswali mengi. Nilikosea. Afadhali ningesikiza my sister. Hey, na pastors hawakuonyeshwa. Hey, lakini baada ya kusuguliwa na mume wake na yeye kumsugua, maswali inafanya nini? Inaisha. Unasema thank you Lord. Na unapata watoto watatu. Maswali inakwisha. Hata mtu anakuuliza mnakaaje na huyu mtu? Tunakaa hivyo tu. Haleluya. Maswali imeisha. Sasa na nyinyi ningependa kuambia kama mnataka Mungu awatumie, wacheni maswali mengi. Amen. Imagine nyinyi wamama wote mko hapa. Nani hapa hapiki na sufuria? Nani hapa hajawahi kupika na nyungu? Hata mimi mwenyewe na ni mwanaume, nimepika na nyungu. Niliwashiwa kidheri na mama, akaniambia vile nitafanya, na nilimwekea kwa jiko, na akaniambia niweke polepole isivujike, na nikatengeneza, na akikuja akakuta baba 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 imeiva. Sasa imagine hiyo nyungu niiweke kwa moto. Iniambie we. Niulize ni nini? We. Mbona mniweka kwa moto kuliko kwa maji? Hiyo nyumba inaweza kukalika. Kama haujamaliza maswali Mungu akubalingi ukuje hapa, kwa sababu utafundisha watu kuuliza maswali. Uambie Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi huwa nalia nashindwa kuacha. Nashindwa Mungu aliniumba kwa nini? Sasa na wao wataenda kuuliza hivyo, na niumba kwa nini? Kwa sababu lazima tumalize maswali ndio Mungu atutumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haukuniokoa zamani? Mtu mmoja aliniambia, aliuliza Mungu, sasa Mungu na uliona kabisa nitakuwa pastor, kwa nini haukunigonga kama King Saul, kama Saulu vile ulimgonga akaanguka kwa barabara, alafu akaamuka akaenda akajazwa roho ukamtumia? Kwa nini ulikuwa unangojea nini? Mtu yote iko na maswali hapa ameketi na anauliza Mungu maswali mengi kuhusu watu wale anachagua, kuhusu vile anatenda kazi, kwa nini anabariki fulani kabla ya fulani, kwa nini fulani ameokoka juzi hapa na sasa ndiye anafanya harusi, kwa nini mimi niliokoka zamani na sijafanya, kwa nini fulani amekuja juzi kwa kanisa sasa umempa gari, mimi nimekuja miguu hapa mpaka daktari ananiambia nisitembee. Wewe Mungu hawezi kukutumia, uko na maswali nyingi. Nyinyi wa mama mko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yako akikuuliza maswali mengi, atakula kofi ama hatakula? Unakaa hii chakula unapika, anakaa we George, nakwambia ukiuliza swali lingine utaniona. Hata Mungu ako hivyo, hataki maswali mingi. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anauliza wewe na ni nyungu, unauliza maswali mingi ya nini? Verse 21. Na kwa hivyo kama hatujamaliza maswali kwa kifua, then it will be very hard for God to use us. Kwa sababu tutamuuliza maswali mengi. Kuna wakati Mungu anakutumia, na kwa mfano kama Mungu amekupatia kipawa cha uponyaji, unaombea mtu unapenda, Anakataa kupona. Alafu unaombea mtu ambaye hata hamujuani na hauna interest, anapona. Sasa ukirudi kuuliza Mungu maswali italeta shida. Sometimes unakufiwa na mtu wako karibu na wewe. Unakufiwa na mama yako, unakufiwa na baba yako. Alafu unasimama hapa unasema, wandugu na wadada, nimejaribu kujiuliza kwani Mungu anakuanga namna gani? Mimi hata ninashindwa kama ni Mungu natumikia. Wewe utaharibu watu. So lazima umalizie maswali pale kabla ukuje hapa. Hata viatu ikikwisha, unaambia watu ni katika mpango wa Mungu. Kama unaona sina viatu, it is in the plan of God. Hallelujah. Kwa sababu hata kuleta Firauni ni mpango wa Mungu. Kukosa kulipa rent ni mpango wa Mungu. Ndio siku ile utakuwa landlord ubehave. Ama unaonaje? Kwanza mimi nilikuwa naitwa na landlord kila mwisho ya mwezi. Ananiambia oka, kuja hapa. Namwambia niko kwa maombi. Ananiambia wachana na maombi, kuja hapa. Ananifanyia kelele alafu ananiambia to conclude. I am not serving God. Kwa sababu Bwana hanipatii house rent. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja Mungu akinipatia tu nyumba ya kukodesha, unaona nikienda kusomea, ningetaka kwanza uwe customer yangu siku ile Mungu atanibariki. Uone vile tutapelekana vizuri. Kwanza tunaomba kabla nikuulize kama utalipa. So some of these things tunauliza Mungu maswali. It's very necessary tunyamaze. As long as uko na maswali ndani yako, wewe si candidate ya kutumiwa na Mungu. It's a big hindrance. Verse 21 inasema, au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo? Lazima chombo kile Mungu atatumia kithibitishe. You must prove ya kwamba wewe unaweza kusubmit kwa Mungu hata ukifanywa nini ukubali. Lakini as long as unamwambia Baba, nataka uniambie, nataka unijibu, Mungu nataka unijibu. Hata unaweza kutuma watu wengine, wewe sio candidate ya kutumwa na Mungu. Bado hauja submit, ukubali mazuri na mabaya kama Job. Ayubu alisema kwa mke wake, mama, tutakubali tu mambo yale mazuri kutoka kwa Mungu na tusikubali mabaya. Alikuwa anajaribu kuambia mke wake kama vile Paulo alifanywa. Paulo ni apostle. Mungu amemtumia kufufua kijana usiku. Alafu mchana Paulo amelala ndani, amelala jela. Na Paulo akiwa jela hakusema explain yourself God. Ninaponya mtu na alikuwa Eutychus kalikuwa kameanguka kutoka juu kakakufa. Kamekufa nimekafufua. Alafu umenilipa na jela. Mtu ambaye ako level hiyo hawezi kutumiwa na Mungu. Ataharibu jina la Mungu kuliharibu. Kwanza akiona ameenda kanisani na matatu na aingie matatu ile watu wanaambiangwa kaa vizuri. Unakaa na kona unafinywa pande hii na pande hii. Na watu wengine ni wagumu, wanafanya kazi ya mawe. Wanakufinya mpaka ukitoka hapo unasikia kama ulikuwa umekaa na chuma mbili, chuma moja pande hii na chuma nyingine pande hii. Na wewe ndiye sasa unakuja kutumika hapa. Utafanya namna gani? Wadugu na wadada, kama hamtanunulia gari, hamtaniona tena. Amen. So ndio unaona Mungu anakufikisha mahali ambapo maswali imeisha. Ukisukuma pande hiyo, as long as umefika unasema wadugu na wadada, nimefika kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nilibeba mtu mwingine wa kanisa na mimi niliona ako mbali sana na kutumiwa na Mungu. Gari yangu ni ya gia. So tulikuwa tunaishi pande hii ya Kiambu Road. Sasa ukifika pale, ukikuja pande hii kuna mteremko. Ninaweka firi na ninazima gari. Ananiambia ni kama gari umezima. Namwambia ni petro haina ya kutosha kufika church, ndio nimeizima. Ninaona ananiangalia, anaangalia mbele, ananiangalia tena, nikamwambia ni nini? Akaniambia na si Mungu anajua ni wewe unahubiri ibada leo. Nikaona anataka kuuliza swali, nikamwambia uliza swali. Akaniambia ni vizuri kukuuliza. Sasa na anajua ukikosa kufika kanisani hakuna mhubiri. Hakujua hivyo. Nikaigurumisha pale chini.
Na tulifika na tulihubiri na hatukupata pesa ya kurudi. Tukirudi tena kuna mteremko. Ninaona ndugu amenanianga mpaka nikamwambia kuna kitu nilijifundisha. Sinanga swali. Sisi tumefika church na tumerudi. Na sasa unaona gari imetufikia nyumbani. Akaniambia hauwezi kuwa na time ya prayer umuulize. Yaani alikuwa anataka kuuliza Mungu, wewe ukifanyiwa kazi haujipangangi vizuri, si unajua ni nani atahubiri, hauwezi kumpatia petroli. Lakini hiyo maswali sikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umemaliza maswali ama bado uko na nyingi? Sasa ukisema Mungu nitumie, na anaona maswali uko na nyingi, unataka hata kumuuliza anakaa wapi muonane. Hata ukilala unamwambia na Yesu nakugoja hapa. Ukuje tu explain kidogo. Mimi sitaki maswali mengi, nataka tu unijibu mawili. Ukinipa watoto haukuwa unajua watasoma. Sasa hata mimi ningekuwa Yesu singekuja kwako, kwa sababu utaniuliza maswali. Hata wewe ukijua utakuja hapa kwa kanisa ni kuinterview, nikuulize maswali mabaya ya your weaknesses, hautakubali. So Biblia inasema Mungu anatakikana awe na amri juu ya udongo. Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. So kwanza uaccept vile Mungu alikutengeneza. Kwanza kama una criticize Mungu juu ya vile alikuumba, wewe sio candidate mzuri wa kutumiwa na Mungu. Tulikuwa tunaangalia na vijana pale town habari ya Mungu kuweka nywele hapa. Mungu alituweka nywele hapa, isipokuwa wale wako na kipara, na hiyo imeandikwa kwa Bible, kuna watu wako na kipara. Lakini kuna watu wengine hawana kipara na wameitoa yote. Sasa unaweka kwenye criteria gani? Na Mungu mwenyewe ndiye alikuja akaweka nywele, naye akaenda akaitoa. Wewe unaonyaje? Na huyo mzee ambaye ametoa nywele yote anaweka meza kwa nyumba, anakuta mama ameiondoa pande hii, anapeleka pande hii, anafanya kelele mpaka karibu mabati itoke. Mimi nataka kuwauliza, nilipoweka meza hapa, nani alitoa? Wewe ulipowekwa nywele, nani alitoa? Hiyo ndio maneno inafanya Mungu aonekane hana control kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Old Testament inasema ya kwamba mtu anafanya kazi ya priest akifanya makosa ama dhambi, lazima aende apewe wembe ajinyoe mwili mzima, kila mahali kuna nywele aitoe, na priest yule mkubwa aone imefanywa hivyo. God is interested. Nilikuwa nafikiria zamani hii tunywele aliweka hapa juu ya hii tunywele tunatolewa na wadada wa Nairobi. Tunaitwaje? Kwanza angalia jirani kama anaye ama amekosoa Mungu, amemtoa makosa. Jirani anakaaje hapa? Ndio unaona wewe ni nyungu, Mungu amekuweka tunywele hapa, alafu amekuja amekuta laini. Laini imechorwa na kitu. Ndio unaona mnakosana na Mungu na unasema nitumie Baba, nitumie. Unaona amepita. Maana nyungu gani ukiweka nywele itatoa? Labda iwe ya mshawi. Hii tunywele Mungu aliweka hapa ndio in case utatoa jasho isiingie jicho. In case utanyeshewa macho iwe hii ndio ina protect jicho. Lakini sasa sisi baada ya kuwekwa kwa jiko tukiwa nyungu, leta wembe kwanza, hii toa, andika hapa, inachorwa vizuri. Mungu kwa hekima yake akakupatia midomo meusi. Sasa akikuja hapa kutukagua kwenye ibada hii, anaona kama umekula wino nyekundu. Ndio unaona Mungu anaangalia tu hivi, unamwambia use me Lord, use me. Hakuna. Anaona hii nyungu inaongea, tutasaidianaje? Hata unaiweka kwa jiko unakuta ikikwambia nilitoka kidogo, nikasema moto imekuwa nyingi sana ipoa poa. Hiyo kidhali hata nani atakula? Hiyo ni jini.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ukiangalia Mungu alikuumba na makucha mazuri. Sasa angalia ile uko naye. Alikuumba na makucha ambaye ukisikia unataka kujikuna sikio, unaweza kuingia. Sasa igisa utatoka na hii drum wewe. Na tunasema use me Lord. Hey. Yeah? Watu wamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia tulienda mazishi Nyeri na wadada wa kanisa tukanyeshewa sana. Nikaangalia nyuma yangu nikaanza kuuliza, na wewe unakuanga wapi? Ananiambia ni mimi pastor, si ni mimi naongozanga ibada. Ni mimi Jeli. Nilirudi kuambiwa na mke wangu ya kwamba kuna kitu walikuwa wamejipaka kimemalizwa na mvua. Ndio saa zingine ni vizuri kanisa inaenda outing, tunanyeshewa. Watu wanatoka sura zao. Si nimeona juzi mtu amefanya harusi kuenda kwa nyumba akakuta ni mama mzee kuliko mama yake. Lakini ametengenezwa mpaka anampa smile, ndugu anakuisha. Walipofika kwa nyumba, mama kwanza kitu ya kwanza kuweka chini ni meno. Kaweka chini. Ndugu akamuuliza, "Yeah?" Akamwambia ngoja, ngoja kijana, ngoja, ngoja, ngoja. Kijana alienda usiku na boxer, polisi. Hata hakuvaa nguo. Ni ile miujiza ameona, lakini kametengenezwa ni kamusichana. Kanampa smile. Alafu hizi vitu na Mungu alitupatia vitu fupi ndio zitusubue. Yeye ameongeza. Kama ingine niliombea mdada hapa. Nikaona hii yote imetoka imelalia hapa, nikajua hii ni kesi sasa. Nikaita Asha mmoja nikamwambia mdada, nikamwambia wewe, wa. Jicho la huyu limeharibika. Nikaona amekachukua akaniambia sio jicho nitamwekea. Wa. Alafu na hiyo kakitu umeongeza hapa kanafanya hivi, unasema nitome baba. Akiangalia na shidwa, hii nyungu niliiweka butu saizi gani? Na kuna vitu vingine nimeona zimeletwa hapa River Road. Niliuliza ni za nini, kaambiwa wanawake ndio wanaweka na huko nyuma. Ziko hapa. Sasa unaona mtu mnono hapa. Na mpaka Mungu hakumtengeneza hivyo mnono hivyo na huku nyuma na huku mbele mnono. Akifika kwa nyumba akizitoa, hey, ni kama kijana ingine. Yeah? Hizi vitu zote zimeletwa fake deals za kucriticize. How did you make me God? Na hapa Biblia inatuambia there must be first acceptance. Vile uliniumba, it is okay. I have no problem. Hii miguu ulinipa, no problem. Kichwa ulinipa, no problem. Lakini as long as you are criticizing what God made, you are not a candidate for God to use. Maana haujakubali midomo yako vile imekaa, haujakubali pua lako vile limekaa, umekataa macho vile imekaa, umeimprove, alafu unasema use me now Lord, nimefanya improvements. What if God, although choosing to show his love and make his power known, bore with great patience the objects of his love prepared for destruction? Sasa wacha kwanza nisome verse 20, 21. Does not the potter, potter ni Mungu mwenye kutengeneza wewe. Alikaa chini. Kwanza Mungu ndiye alikushape. Akakushape vizuri mdomo. Akaona wewe kulingana na ile kazi utafanya ya kuibisha nyimbo, aongeze mdomo inchi karibu nusu pande hii na pande hii. Maana ukiwa na kamdomo kebaba, mtu haibagi vizuri. Mwimbaji anatakana awe na kitu bagi vizuri. Anatoa hii sauti na hii na hii. Eh? Sasa na wewe una shida hapa ukisema in the name of Jesus I command my mouth to become strong. Sasa halafu Mungu atakutumia namna gani? Mungu aliketi chini akaona macho ile unahitaji. Unahitaji tumacho ambaye tutakuwa tunafungua tuote ndio uone kile anataka aone. Wewe unaongeza vitu vingine. Hii rangi uko naye, Mungu aliona ndio the best with you. Itafanya ufike mbinguni. Sasa nasikia hata rangi hii, watu wengi hapa sio original color. Wengi ni rangi nyingine. Hata saa hii tukikufa ghafla tuende mbele ya Mungu, Wataambiwa wewe hauonekani anywhere, kitabu ya shetani hauko, ya Mungu hauko, simama kando. Maana hata malaika wenyewe hawajui who exactly are you. Ndio Biblia inasema, does not the potter have the right to make out of the same lump of clay some pottery for special purposes and some for common use? So kuna watu Mungu ametutengeneza for common use. Na kwa hivyo sisi tuna criticize hiyo. Kuna wengine tumetengenezwa for special purposes. Na sisi tumejifanya common. Tumejiunga na common people when God has made us special. Wengine ni common, wamejifanya special. Amen. Of course wewe utaamua hiyo maneno nimeongea ni vipi, lakini kama Mungu alikutengeneza ukiwa na wafiti 5, kwa nini kushida tu ukijisubua hapa mpaka unakuwa na shida ya mgongo? Ukivaa viatu virefu ndio uwe inchi 5.5. Kubali inchi 5, fiti 5. Pitia huko chini ya watu, ndio Mungu alikutengeneza hivyo. Na pitia huko chini ya watu haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata watu wengine unaona hapa wembamba, Mungu hakuwatengeneza wakiwa wembamba, ni mateso, wamejitesa. Hata saa hii asubuhi baada ya kukunywa chai na sabusa ama na madasi ama na kitu kingine, ametandika kikombe ya dimu. Washiria mwili ikae vile Mungu alitaka ikae. Kwa sababu kama wewe ni mnono, Mungu alikutengeneza kwa sababu ya kazi ya watu wanono, especially kusmile wakati kuko kubaya. Si unangi watu wanono kila wakati mkimsalimia anatoa meno yote nje. Tumututo wa baba ndio kitusalimia. Mungu alikutengeneza vile alikutengeneza ndio. Usilete improvement nyingi hapa ashindwe kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikutengeneza ukiwa flat mbele na nyuma, alikuwa ako na akili. Alikutengeneza hivyo ndio usifuatwe na watu wale hataki wakufuate. Sasa wewe umeongeza vitu. Sasa umefuatwa mpaka jamaa zingine wamekaa hapa ni wewe wanangojea. Hata Mungu alionyesha ghadhabu yake na kuidhirisha kwa uwezo wake kwa uvumilivu mwingi, akishukuana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. So tusiwe chombo ambacho kimetengenezwa na Mungu ndio hasira yake ikikuja ionekane. Try to be as original as possible so that God can use you. Kama wewe ni wa Kenya, tafadhali ongea. Ongea vizuri, wacha kuweka mdomo inakutoa kama wewe ni French. Ongea straight. Kama wewe ni dada, ongea sauti ya dada. Wacha kutafuta base. Mpaka unakunywa vitu unashindwa ukifanya shughuli. Oh, ndio sauti hata iwe na base. Mungu aliyekuweka sauti chini hakujua. Hizi improvement ndio zimeleta judgment ya Mungu, na watu wa kutumiwa na Mungu ni wachache. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kutumiwa na Mungu, lakini kiburi ya mdomo, akianza kuongea unaweza kufikiria watu kwa Obama wamekuja. Mpalga. Hata haiti God, na hapa Kenya tunajua God. Sasa God. Hata unaweza kumletea God. Na ni God, ni Mungu God. Ndio sisi aliyotuita si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. So Biblia inasema clearly hapa, kuitwa na Mungu na kukutumiwa does not matter you come from which tribe. Whether you come from Jewish tribe, you come from umetoka kwa Gentiles, watu wa mataifa, it does not relate. Ati lazima uwe Kikuyu ndio Mungu akutumie, lazima uwe These tribes do not matter. What matters is umekubali kile Mungu alikupatia. Bwana Yesu asifiwe. Umekubali vile Mungu alikuumba. Hata kama vitu vingine alikuweka kwa mwili vinakaa, unaona kama zinakaa vibaya, ukubali hivyo imekaa. Na uiambie you are home, relax. Uko nethe, hapa ni ulimwengu. Lakini ukishinda kuimprove, mpaka watu wengine unaona hapa wamekaa straight kama wako kwa dining table, Ni vitu wamefunga kwa tumbo, ndio tumbo iwashe kwa raha. Sasa unaona mtu amekaa hivi, nasema tusimame, anasimama hivi. Ile vitu wamefunga kwa tumbo, you can't believe. Washia tumbo irelax, iende mbele na pande na pande. Si ndio Mungu alikupatia mashini kubwa ndio tukikuwa na kiu ya maji hapa, wewe hauna kiu. Sema mimi sisikiage kukunywa maji ibada mzima, maana uko na storage. Ni kama vile alivyosema katika Hosea verse 25, nitawaita watu wangu wale wasio watu wangu. Kwa hivyo hata kama zamani haukuwa unaitwa watu wa Mungu, ukikaa vizuri utachaguliwa na Mungu atakutumia na utakuwa mtu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama zamani watu walikuwa wanakuitanisha na shetani, you can change and God can use you. Na niliita mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu, tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. You can change. Wewe mtu ambaye Mungu hata watu wanasema wewe sio wa Mungu, unaweza kuchange na uwe mtoto wa Mungu. Paulo alipeana improvements kidogo kwenye 2 Timothy chapter 2 verse 20, kama tunaweza kwenda hapo. Biblia inasema katika nyumba kubwa, hata katika nini? Ya kanisa ni nyumba kubwa, havimo vyombo vya dhahabu tu. Watu wale ambao sio dhahabu kwa kanisa wanaonanga kama wao hawana kazi, kwa sababu kazi ile inaonekana kwa kanisa ni ya watu wale wanakaa dhahabu. Gold. Gold ni kusema hawana kasoro, wanajua kufanya kazi yao vizuri, wana kama expert. Lakini Biblia inasema sio hawa tu gold wanakaa kwa kanisa. Kuna fedha. Kuna watu wanakaa silver. Alafu kuna watu wengine Mungu alikutengeneza unakaa chombo cha mti. Kwa hivyo in case there is fire unachomeka kwa kanisa. Vyombo vya mti. Na kuna watu wengine muko vyombo vya udongo, nyungu hiyo nimeongea juu yake. Na kuna wengine Mungu alikutengeneza upewe heshima. Mpaka ukiingia kwa kanisa watu wanakupatia kiti. Unajua kuna mtu atakujaga kwa mkutano, haambiwi amechelewa, anakuta kuna kiti. Na mwingine akikuja unaambiwa ulikuwa wapi, kaa nje. Inakuanga hivyo hata kwa church. Kuna mtu ambaye vile ulitengenezwa wewe ni wa kuheshimiwa. Na naongea hivi kwa sababu zamani kwetu nyumbani, kule original kijiji, nilikuwa ninaona ukiwa msichana mwembamba hauolewi, haupati mtu. Hata baba yangu nilikuwa nasikia akituambia, na mkianza kuoa msioe hii watu wanakaa kama wamemesa nylon. Hiyo ni wakati wetu tukiwa vijana. Leo hiyo wamemesa nylon ndio fashion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mlitengenezwa muheshimiwe, na muko hapa kwa ibada hii mnahitaji kuheshimiwa. Hiyo ni Mungu alikupatia. Na kuna watu haukutengenezwa uheshimiwe, ndio uweze kufanya ile kazi ya chini sana. Lazima usiwe mtu wa heshima. Biblia inasema vyombo vya udongo vingine vina heshima, vingine havina. Na Biblia inazidi kusema kwenye hiyo 2 Timothy chapter 2 verse 21, basi ikiwa mtu amejitakasa. Ningependa tuangalie jina la Kiingereza, ndio uwe chombo kitakachotumiwa. Unaweza kuwa wewe ni chombo cha dhahabu, lakini haujakaa vizuri, Mungu hawezi kukutumia. Tunataka tusikie kuna mtu anaponya watu Mathare. Tunataka tusikie kule slums kuna mtu amefufua mtu na ni wa kanisa hii. Tunataka tusikie kule town kuna mtu ameomba mchana mchana, muujiza umefanyika. Tunataka tusikie pande ile ya juu kuna Mkristo wa CFF ambaye amejenga hii nyumba ya ghorofa 25. Hivi vitu ni Mungu amepeana, lakini watu wamekataa kucooperate. If a man purge, what is to purge? The dictionary meaning of the word purge is to get rid of undesirable elements.
To purify, kujiweka kwa kichungi. So sasa hiyo kazi tafadhali, Yesu hawezi kukuja kuchunga wewe. Wewe ndio unatakana upurge yourself. Ujiweke kwa kichungi. Ushunge ile vitu yote ambaye vinafanya usiwe smooth. Ushunge yote ukipigisha chini. Si wengi hapa mumepika ile chai ya kienyeji ya kuchanganya majani na maji na maziwa. Sio unaweka chai inapitia kwa kishungi alafu unagongesha mahali vitu ambao hauwezi kukunywa zinatoka. Hiyo ndio jina purge, ya kwamba mtu anataka Mungu amtumie, lazima ujiweke kwa kishungi. Ile makole ambaye haiwezi kupita uimwage chini. Shida yetu ni tunaambia Yesu atuchunge. Baba Mungu nisafishe, nitakase. Na Biblia inasema purge yourself. Kujiweka kwa kishungi. Another meaning of purge is to remove clear or to remove or clear guilt. Hukumu, kuhukumika. Mimi sifai, mimi ni mwanamke tu, mimi kwanza sijaolewa, mimi kwanza ni single mother. Hiyo hukumu. There's another meaning of the word purge. Na watu wengi ningetaka niwaambie hapa, kwa sababu ya kusikiliza watu wale hawakupendi sana, umejishukia. Sometimes sikilizanga watu wale wanakupenda. If you listen a lot to people that hate you, you will hate yourself. Sometimes listen to people that love you. Wale mko na wazazi wanakupenda, si unaonanga unapigwa kazini, unapigwa wapi? Ukifika nyumbani mama analia machozi. Oh my daughter, my son. Ama baba anakuembe. Hii ni kusema usikilize wale wanaona the best of you ndio ufanikiwe. Usisikilize wale wanaona the worst of you. Ndio uolewe na hii mtu. Au kumbuki vile aliona the best in you. Akakwambia nikikuangalia na kuisha nguvu. Ijapokuwa siku hizi ya kuishangi nguvu. Si alikuwa na kuisha? Aliona nini? The best in you. Naye Mungu anataka uone the best in you. Maana ukiangalia the worst in you, you will never be used by God. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuambia na wewe unakaa kama mzungu, hata kama unajua kabisa wewe ni nyeusi hapa Kenya. See, he saw the best in you. So Biblia inasema purge himself. Hiyo ni ku remove, clear the guilt, free from moral or ceremonial defilement is to purge. Purge ni kuondoa ibada zote zimefanyiwa mwili wako ambazo si nzuri. Kila ibada imefanyiwa mwili wako, you must purge it. Kila mikono michafu uliruhusu iguze mwili wako, lazima uondoe ile mikono iliniguza na iondoa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iko na nguvu. Purge every ceremonial defilement. Ile Ezekiel anaitanga nafo disconnection. Hapa tulikuwa tumeshikana na mama kwenye tumbo yako, kuna vitu vilipitia. Biblia inasema kwenye Ezekiel 16 mstari wa 4 ya kwamba siku ile ulizaliwa haukukatwa kitovu. Hiyo ni kumaanisha kuna vitu ukuchungwa zilitoka kwa mama zikakuja na kwako. Unapojiweka kwa kishungi, sasa ndio unakuja kuona hii si yangu, hii nimepata kwa family, hii itatoka. Hii si yangu, hii nimepata kwa mama yangu, hii itatoka. Hii si yangu, hii nimepata kwa generation ile nilizaliwa, hii itatoka. Lazima you purge. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kutoka zamani sikuwa mtu wa kukasirika, lakini kwetu nyumbani kuna hasira, mahasira. Hata watu walikuwa wananiuliza kwa nini nacheka wakati watu wale wengine wamekasirika. I was not angry. Lakini nami nikikasirishwa, ninakasirika from 6 months to 12 months. Hata kuna wakati kwa family mzima siongei na mtu na sina problem. Kawa naangalia kama wanyama. Sasa siku moja wakati sasa nimeanza kusema Mungu nitumie, Bwana aliniambia unakaa mnyama. Alinionyesha mnyama yule ninakaa kama yeye. Mpaka nikasema my goodness, nakaa kama animal. Na hiyo swali nikaweka mke wangu. Unajua sasa ukiwa unakaa hivyo hata wife anaona. Nikamuuliza my wife, ndiye huyu Lucy yako hapa. Nilimuuliza sasa, Ukiangalia wanyama wote wako Kenya, ninakaa mnyama gani? Mngetaka kujua aliniambia gani? Hapana, siwezi kuambia. Lakini alisema mnyama na sikufurahi. Niliconfirm kumbe vile Mungu alikuwa ananiambia kuna unyama mwingi. Hiyo ndio kwanza nilianza kushughulikia. Nilikuwa nataka anointing inakuja kwa watu wengine, haikuji kwangu. Ukiona mimi nilifanya bidii sana. Niliona anointing inatoka kwa nani? Ilikuwa inatoka kwa my spiritual father. Yeye ndiye alikuwa anafanya mkono hivi, anatupia watu. Anointing wanakunywa wakienda kufanya kazi ya Mungu inawaka kama moto. Mimi ananitupia, sisikii kitu. Hata nilikuwa na shida watu wanasikia nini. Nikaamua uamuzi mmoja, nikasema sasa kile nitafanya, nitaenda kulala kwake. Tulale karibu karibu. Na plani yangu iliingiana, maana nilipoenda kwake alikuwa hakai na mke wake, alikuwa anafanya kazi huku Nairobi na mke wake ako huko kijijini. So nilimkuta peke yake kwa nyumba, kitanda ni moja. Kwa hivyo tulilala wapi? Alikuwa ananiambia sasa sijui kama tutatoshea hii kitanda, lakini lazima ulale hapa. Siwezi kutaka uende kwa sukuke huko kutafuta kwa kulala. Mtu mzuri. Tukaomba pamoja, tukaomba masaa mawili, tukalala. Mimi hata akisema ati kitanda ni kidogo sana, nikiona shida. Kidogo ya nini? Na nilikuwa nataka sasa usiku nasikia ndiye huyu na mimi ndiye huyu. Nasema transfer, transfer. Kumbe anointing haitransfer hiyo ngi hivyo, maana tulilala hapo siku tatu. Tukafanya crusade siku tatu. Siku ya nne nikaenda testing. Sema testing. Kaambia watu wote hawana anointing, watu wote hawana power, watu wote wanasikia udhaifu wa kiroho. Kujeni hapa. Watu wakakimbia wakajua at last Harrison anointed. We, leke tumirwo. Wacha kukauke. Kulikauka mpaka nikauliza Mungu, oh, tafadhali usiniaibishe, fanya kitu tu. Hata kama mtu kamoja hakaa kujazwa roho, hakuna mtu aliguswa na nguvu ya Mungu. Mpaka wazee wengine niliona kama ndio wanakausha. Nikaambia wazee, sifungeni macho. Wanafunga, ananiambia sisikii kitu. Na hata mimi mwenye kuombeana sisikii kitu. Niliwaambia warudi Sunday ijayo Mungu atatembea. Lakini waliporudi nilienda kuuliza Mungu jioni, Kaliki, yani ni nini? Nimelala kwa mtumishi, tumelala kitanda kimoja. Na unajua mkilala kitanda kimoja na ni fiti 4. Sio kile kikubwa ya fiti nyingi. Usiku mtu anasahau amelala peke yake, unasikia mguu yote amekuwekelea. Siwezi kuondoa kwa sababu transfer. Ndio sasa nimegundua kuna transfer ilifanyika. Ni kusukumwa tu kwa kitanda. Ndio Bwana aliniambia wewe unahitaji kujiweka kwa kichungi. Alisema kwa Kisungu, you have to put yourself in a sieve. I will use you when you are properly sieved. Nilitafuta kwa Biblia sana jina kishungi, ndio niliona purge ni jina moja ya kishungi. Nikaona ni kazi moja inafanywa na kishungi. Nikaangalia kishungi katika Biblia vile wanasema, nikaangalia habari ya purity. Wadogo na wadada, nilipoanza kufanya hiyo kazi, ni Mungu alinitumia bila kuniarifu. Niliona Mungu tu amefika sana. Pa! Mtu mmoja akaniambia, "We umekuwa nabii sasa wewe. Wewe ni prophet." Baba ikaanza, mambo ikaanza, mambo makubwa ikafanyika. I was not even aware, lakini I deliberately sieved myself. Nijiweka kwa kishungi. I hope wadugu na wadada mtajiweka kwa kishungi. God is looking for an army. Mnaona vile kanisa inasukumwa kwa kona, inasukumwa ikuishe nguvu. We need an army of believers ambaye watajua kutumiwa na Mungu. Sio wale wanamwambia Mungu wewe unitakase, unitumie niko ready, lakini they are doing nothing. Watu ambaye wamejipatch, amekubali vile aliumbwa, hajitoi makosa. Kuna kitu Bwana aliniambia na ningependa niwaambie hivyo nikimaliza, ya kwamba Bwana aliniambia tukikufa siku ile utafika uondoke hapa dunia uzikwe. Siku ile utafufuka, utarudi kwa hiyo mwili. Kwa hivyo hii mwili ndio utakaa naye mpaka milele na milele. Saizi hii uikubali.
Wacha fujo. Ate uache nini? Hii size ndio mzuri. Kwanza hiyo magoti unasema ni baya, utafufuka naye. Na hiyo mguu unasema ni kubwa kama ya mwanaume. Kwanza hii Mungu alikupatia hiyo ndio uende kilomita nyingi bila kuchoka. Kufanya uinjilisti, kushare the gospel. Mungu ulininyima mwili. Wewe ulinyimwa mwili ndio usisumbuke duniani kama wenye mwili. Haujui watu wengine wako na mwili mkubwa vile wanasuguka. Hawawezi kunisikiliza wana wa hapa. Lazima atoke pole pole akaongeze maji. Wewe unakaa hapa from morning hata haujakunywa maji, hata unanichakaza. Ni kamwili ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataanza kuwatumia kuanzia leo. Sanctified, purged, meet for the master's use. Unaona master, ndio master akutumie. Lazima kuwe na purging yourself, na nimewaeleza hiyo mzuri. Lazima kuwe na kuwa chombo ambacho Mungu atatumia, vessel unto honor. Number 3 tumeona kwenye hiyo mstari wa 21, sanctified. Number 4, meet for the master's use. Mtu ambaye ako na master, master hajibiwi. We, hapa nani hakumbuki class master? Class master akiingia aseme keep quiet. Ulikuwa unamwambia no, we were discussing something important. Ama una keep quiet. Master. Ate na Biblia inasema kama Mungu atakutumia lazima muingie kwenye relationship ya master and servant. Sisi tunataka relationship ya tuko equal na unitumie Mungu. He must become the master na wewe uwe kile chombo atatumia. So kama Mungu hajafika level ya kuwa master in your life, ya kwamba akikwambia leo haukuli, hautakula. Kama haujafika hapo, Mungu hakutumii. Wewe ndio unasema leo sikuli. Haujafika mahali ambapo master anakuweka anointing asubuhi anakuambia no food. Unaenda kulala vizuri, unatoa nguo zako, unavaa nguo za kulala, unajifunika na blanketi, anasema hakuna kulala. Omba mpaka asubuhi na hauna kelele.